Tokea.
Okay, Lina umesema kwamba umekuja kuwasapoti wasanii wenzako kwa sababu wewe ni mwanamuziki. Lakini nimeona nimepita kwenye page ya TID nimeona wasanii wengi walioalikwa lakini sijawaona. Alafu imekuwa ni kitu cha kawaida kwa wasanii wa sasa hivi kutokuhudhuria kwenye shughuli za wasanii wa zamani, ma legend. Unahisi labda ni kwa nini?
Unajua kila mtu ana changamoto zake, huwezi kujua. Kila mtu ana changamoto zake.
Nitambue pia uwepo wa dadangu kutoka Mbeya Kalome, dadangu Lamata ndani ya nyumba.
Excuses zipo nyingi. Mwingine anaweza akawa alipanga avae gauni fulani limechanika, alipanga avae kiatu fulani hakijaja.
Huyu ni dadangu, tunatoka sehemu moja Kalome, jua kali kule Mbeya.
Unajua msanii unapoenda sehemu ya watu wengi mbele za mashabiki zako, kuna vitu vingi vya kuzingatia.
Wanyakyusa tunao Iringa mjini hapa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinakulostisha. Sana sana unaangalia kulinda tu brand yako. Kwa hiyo hilo labda naweza nikasema kwa sababu hata mimi imewahi kunitokea. Natakiwa kwenda, mfano juzi tu hapa kwa kuna show ya Nandy, nguo ambayo nilitegemea niivae, mwisho wa siku fundi akanilostisha.
Zemafik, let's go.
Sema kwa sababu kulikuwa kuna mbadala, nikakaza tu, umenielewa? Lakini ile ingekuwa ni sababu kubwa ambayo hata msanii mwenzangu pia ningemwambia anaelewa, kwa sababu hata wao wameshawahi ku experience hivyo vitu. Ya, kwa hiyo labda hiyo inaweza, yani kuna vitu vingi. Yeah.
Sio kwamba wasanii wa sasa hivi wengi wanahisi kwamba kuja kwenye show kama hizi wanashusha brandi zao.
Kwa nini brand ishuke? Kwani sini kazi hapo watu wanafanya? Yes. Kwenye swala la kusema kushusha brand sidhani. Sidhani, yani hiyo naikataa.
Imekuwa kawaida, lakini kwao kwenye show nyingi za live band ambazo zinafanywa na ma legend kutokuwepo. Sana huwa tunawaona kwenye zile show zao, shughuli, yes, vitu kama hivyo.
Sasa hizo labda zinakuwa ni personal, yani personal. Umeelewa sijui? Siwezi kumuongelea kila mtu. Ila kwa mimi kama mimi, sababu ndo kama hizo nilizokupa. Hivyo vitu vingine hizo ni personal stuffs za mtu ambazo huwezi ukamjaji kabla hujajua yeye amepitia changamoto gani mpaka ikamlazimu asitokee. Yeah.
Okay, Lina, kuna ugumu wa mahusiano na kazi, yani ukiwa na mahusiano ndani ya kazi yako.
Ugumu upo. Yeah, ugumu upo.
Okay, tunaona Bibie Zuhura kidogo kazi yake ana date na bosi wake as we know. Na watu wengi wanamwataki. Wewe ni msanii, uko kwenye game ya muziki na vitu kama hivyo unavijua. Wewe kwa upande wako labda unaona ile Bibie Zuhura, Zuchu namaanisha, kuwa ndani ya na mahusiano akiwa na bosi wake, yani kuwa ndani ya mahusiano na bosi wake na watu wanavyomuataki, inaweza ikaathiri mziki wake kwa namna moja ama nyingine?
To be honest, sipendagi sana kuongelea maisha ya watu wengine kwa sababu wao ndo wanajua siri iliyopo katikati. Yes.
By experience, labda wewe kwa sababu ni msanii wa muda mrefu na ni mwanamke, vitu kama hivyo, ukiwa na mahusiano na bosi wako,
Mimi kama mimi binafsi siwezi kuunganisha kazi yangu na mahusiano yangu. Mimi binafsi nikijiongelea mimi. Umeniambia by experience. Siwezi yani hata itokee leo kesho, siwezi kuweka mahusiano ya kimapenzi na mtu nayefanya naye kazi.
ikatokea bosi wako amekuapproach na anakupenda, anaonyesha yuko in deep kwako, uwezi ukamkubali.
Sasa hiyo ni mipango ya Mungu, sijui. Ndio maana nimeongea ni hisia, ni vitu ambavyo vinatokea na huwezi ukaongelea kwa sababu huwezi kujua huyu limemkuta vipi au limemkuta kwenye wakati gani. Kwa experience yangu ni kwa sababu hakijanikuta kitu kama hicho kwenda viral. Umeelewa? Yeah.
Yes, lakini pia dada yangu Lina Sanga, nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna kauli zinasema kwamba wasanii wa zamani kwa sasa hivi wengi wao hawana hela, ni kwamba kipindi ambapo wanazitafuta hizo hela kwenye masuala mazima ya kimuziki walitumia sana kuspendi kwenye starehe. Ni kweli hiyo kauli kwamba wasanii wa zamani walitumia kuspendi hela nyingi kwenye starehe kuliko kwenye kuwekeza kwenye biashara zingine?
Hapana, sidhani. Hiyo kauli sio ya kweli. Kila mtu ana lifestyle yake. Huwezi ukampangia mtu jinsi ya kutumia hela yake. Kwa hiyo hiyo no comment. Yeah.
Ina maana wasanii wa zamani wana life lao behind, tofauti na tunaowajua sisi, yani ile kuonyesha nimejenga nyumba, nina gari la kifahari.
Nikwambie kitu, mpaka mtu amekupostia kitu anacho ni kwamba anacho. Yeye sio mjinga. Kwa hiyo kama amekupostia anacho basi ndo anacho. Kwa hiyo unatakiwa uamini tu anacho. Hizo vitu vingine ni story tu.
Watu wanaongea. Yule sio kichaa kusema nina kitu hiki afu hana. Kwa hiyo unatakiwa alichokuambia ndio ukipokee.
Wow.
Kama mimi leo hii nikisema ni mjamzito, inabidi uamini kwamba mimi ni mjamzito.
Asali wangu ni wewe, faraja yangu ni wewe, wapenda nao oh ndo sie.
Iwepo isiwepo, wewe unatakiwa uamini kwa sababu mimi ndio muhusika na nimekwambia. Kwa hiyo kama mtu amekupostia nyumba, amekupostia gari, amekupostia nini, ndio hivyo.
Baby vipi? Asali wangu ni wewe, faraja yangu ni wewe, wapenda nao.
Okay, Lina, umegusia issue nzima ya ujauzito. Na hivi karibuni wasanii wamekuwa wakibezwa mitandaoni kuzusha ujauzito
Wow. Sasa
Utaniua.
feki. Wanazusha ujauzito feki ili kupata mandate kwa watu, ili kuwa na fake, kupata kufuatiliwa zaidi. Kwa upande wako kama msanii wa siku nyingi, unaona kwamba iko sawa kuzusha ujauzito watu wakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi kama mimi naongelea kwa experience yangu.
sing along.
Toka nimeanza kuingia kwenye industry, nilishaambiwa usije ukajaribu kufanya kitu fulani cha uongo ili umconvince mtu akufuatilie.
And I wish tungekutana mapema. I wish tungejuana mapema baby.
Sijawahi kuamini kwenye drama, sijawahi kuamini kwenye matukio yoyote.
Bila wewe, bila wewe, taishi vipi?
Labda yani ukiona tukio lote limetokea kwangu ujue ni la ukweli, sijalitengeneza.
Bila wewe, bila wewe, taishi vipi?
Siwezi kusikimbia drama zinatokea. Naweza hapa nikateleza pa, utasema nimetunga, sijatunga, ila itaenda viral kwamba Lina aliteleza hapo akadondoka.
Vipi?
Kwa hiyo kwenye upande huo nitaongea kwa experience yangu mimi.
And I wish tungekutana mapema. I wish tungejuana mapema mpenzi.
Mimi siamini katika hivyo vitu, ndio maana nashindwa hata kuvielezea.
Bila wewe, bila wewe.
Siamini. Kama kuna mtu anaamini na anahisi, unajua tunatafuta riski. Kila mtu ana jinsi yake ya kutafuta hela.
Nipo radhi nikupende milele, nipo radhi niishi na wewe, nipo radhi mpenzi.
Kikubwa tu isiwe njia mbaya. Lakini hata kama anadanganya na amepata hela na watu wamemwamini na hamna tatizo, unyama tu. Ila mimi kama mimi sijawahi kuamini kwenye hicho kitu.
Okay, nakumbuka mwaka jana Januari kuna video ulipost ukiwa umevaa kanga kwenye mvua unacheza cheza hivi.
Say,
Ile video ilizua gumzo, watu wakasema Lina mbona anafanya kitu kama hiki? Ila sasa hivi zile video hatuzioni, yani ukifanya vile watu wakasema labda Lina kuna mtu kampata, huyo mtu kamwambia bwana usifanye hivi vitu, na ndio maana hata Lina haonekani siku hizi kwenye baadhi ya matukio kwamba amefungiwa ndani.
tupa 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 tupa, asali wangu ni wewe, faraja yangu ni wewe, wapenda nao
Hizi taarifa ni za ukweli?
Mimi kwanza niongelee hiyo video.
oh ndo sige.
Hiyo video sikuichukua mimi, alinichukua Rachel mdogo wangu, na ilikuwa ni for fun tu, lakini kumbe yeye aliposti kama kawaida yani.
Baby, asali wangu ni wewe, faraja yangu ni wewe, wapenda nao baby, baby, sing along.
Nikashangaa tu imetembea, ila sikuwahi kupanga kwamba hebu ngoja nifanye hivi, no.
Biriku baba be, biriku baba be, biriku baba be, abe be, biriku baba be, biriku baba be, biriku baba be,
Basi tu yani ndio kama nilivyosema mwanzo, kuna vitu vingine wewe unaweza kuona kwa sababu tayari ni maarufu, wewe ukaona hichi kitu ni cha kawaida, ila kwa sababu ndio maisha yako, ushawafanya watu wayaone na wayajue.
biriku baba be, biriku baba be, biriku baba be, abe be be, biriku baba be, biriku baba be, biriku baba be, yeah.
Lina, una miaka mingi sana kwenye game. Pengine watu wanajiuliza Lina miaka mingapi sasa hivi, wanatamani kujua Lina ana umri gani?
Miaka 40.
40?
Hamna,
Sing along.
Haijafika.
Biriku baba be, biriku baba be,
haijafika.
Lakini kwenye 30 something.
biriku baba be, abe be be, biriku baba be,
Yes, kwenye 30 something.
Okay, Lina, stories zinazoendelea ni kwamba wasanii wa kike hawana urafiki wa kweli, wengi wananafikiana.
biriku baba be, biriku baba be, abe be be.
Juzi pia Gigy aliingia live na kuongelea kwamba wasichana hawana urafiki.
Wow. Mambo vipi? Si tuna enjoy?
Wewe uko kwenye game na I hope unakutana na wasanii wenzako wa kike.
Mziki fulani mzuri, taratibu kabisa.
Is it real kwamba wasanii wa kike wengi mnanafikiana?
Brenda.
Unajua nikwambie kitu, sidhani kama naweza nikaita unafiki. Mkiwa sehemu mnafanya kazi moja na wote mnataka muwe namba moja, lazima hizo picha zitaonekana za hivyo.
Engineer, gitaa liko chini, gitaa liko chini.
Kwa hiyo mimi sijai kuwa mnafiki kwa mtu, mimi napambania tu kwamba nifike pale ninapotaka kufika. Basi. Kwa hiyo sijui kwa wengine kama wao wanavyo, lakini mimi naishi kama unajua hujawahi kusikia pia.
Wow.
Sijai kuwa na bifu na msanii wa kike mwenzangu yoyote. Yaani wote ni peace, tuna amani, tuna raha, tuna furaha. Imetokea tumekutana, tuna vibe, tuna sometimes sio lazima kila msanii wa kike awe best friend wako.
Najua hii wote tunaijua, vijana wa zamani, wazee wa sasa. Sasa huu ndo wakati sasa.
Ila ni ile heshima kwamba mambo poa, unyama unyama, twende.
We.
Yaani jisikie raha ukiona unaweza ukaenda sehemu ukakutana na msanii mwenzio yoyote wa kike.
Sikia. Siwema usinipe mateso ya moyo.
Jisikie raha unapoweza kwenda sehemu ukakutana na msanii mwenzio wa kike na wote yani ukapatana nao.
Alafu nini? Na sasa nimechoka, ukweli nasema.
Ndio mimi nilivyo. Kwa hiyo sijui kwa wengine, lakini kwangu sina unafiki na msanii yoyote wa kike.
Ati nini?
Sijawahi kugombana na msanii yoyote wa kike.
Siwema usinipe mateso ya moyo.
Na popote unaponikuta na msanii mwenzangu wa kike, unaweza ukasema sisi ni my best friend forever. Yeah.